Mtu ananielewa? The ministry of the word. Nafikiri kuna mtu anasaidika. Amen. Neno la Mungu tulianzia kwenye Yohana sura ya kwanza. The ministry of the word. The ministry of the word. Twende Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Please. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Amen. Then mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Aha. Twende. Vyote vilifanyika kwa nani? Kwa huyo neno. Alafu wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo yeye akikufanyika nini? Chochote kilichofanyika. Okay, twende. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Na twende kwenye mstari nayo nuru yang'aa gizani wala giza haikuweza. Twende kwenye mstari wa 14. Twende kwenye mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sema amen. Sema amen. Oh, tuliona kwamba neno lina uwezo wa kufanyika nini? Mwili. Kila neno ambalo Mungu analitamka kwenye maisha yako lina uwezo wa kumanifest. Lina uwezo wa kuonekana. Imagine Mungu amesema utakuwa na ndoa nzuri. Maana yake ndoa nzuri ina uwezo wa kufanyika nini? Mwili. Imagine Mungu anasema utakuwa na biashara nzuri. Maana yake biashara nzuri ina uwezo wa kuvaa mwili. Nilisema hivi, neno la Mungu mara zote linapotamkwa lina tabia ya kutafuta mwili wa kuvaa. Unanielewa? So kama nikisema hivi, pokea ndoa nzuri, ukasema amen, maana yake nimeruhusu hilo neno linivae mimi. Pokea neema ya kufanikiwa, ukasema amen, maana yake unaliruhusu lile neno livae mwili na wewe ndio uwe mwili. Maana yake wakati neno hilo linatafuta expression, maana yake you become the expression of the word. Unanielewa ninachoongea? So kama kuna neno linaachiwa every moment, hilo neno lina capacity ya kumanifest, lina ability ya kumanifest. Hakuna neno, na ndio maana maandiko yanasema hivi, mara zote Mungu anapolituma neno halina tabia ya kumrudia bure. Maandiko yanasema litatimiza, litatimiza yale lililosema. So neno linapokuja kwako lina tabia ya kutafuta kutimia, haliji na kurudi bure. No, lazima lifanye kile kitu lilichokisema. Wangapi wananielewa ninachoongea? So akili yako mara zote unapokuwa unalipokea neno, lazima ujue at this moment neno linatafuta mahali pa kumanifest, na kama mimi nitalipa ruhusa ya kudhihirika, mimi ndo nitakuwa lile neno ambalo limesema. Imagine Yakobo anaita watoto wake 12. Anapoita watoto wake 12, anaanza kuwatamkia baraka kuanzia mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho. Alafu maandiko yanasema akazungumza pia habari ya mambo yatakayokuja. Wakati ule Yakobo anaongea, alikuwa ana create future za watoto wake kupitia neno kutoka kwenye kinywa chake. So kila neno alilokuwa akilisema ndilo ambalo lilikuwa future ya watoto wake. Kila neno alilosema lilikuwa future ya watoto wake. Unanielewa ninachoongea? Yuda anakuwa kabila la kifalme sio kwa sababu Yuda alitaka, ila kwa sababu kuna mtu ambaye alisimama aka create future kwa njia ya maneno yake. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa.
Kila kabila lilitengenezwa kwa maneno ya Yakobo. So Mungu akitaka kutengeneza future yako, anachokifanya analituma neno. Akitaka kutengeneza ndoa nzuri, anachokifanya analituma neno. Kwa hiyo ndoa nzuri hazipatikani kwa porojo, ndoa nzuri zinapatikana kwa njia ya neno. So every moment Mungu anapotaka kutengeneza kizazi chenye ndoa nzuri, anatuma neno, na kwa njia ya neno ana create future za watoto wake. Sema amen. Sema amen. Sema nitakuwa na future nzuri. Sema nitakuwa na future nzuri. Sawa na neno la Bwana, nitakuwa na future nzuri. Neno la Bwana linapokuja muda wowote lina brand your future. So the brand of your life is the word of God. The brand of your destiny is the word of God. The brand of your business is the word of God. The brand of your marriage is the word of God. Kwa hiyo chochote ambacho hakipo kwenye neno sio cha kwako. Mahali kokote ambapo neno linasema usiende, usiende, don't go. Why? Kwa sababu kila neno linachosema ndicho kinachokuwa. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Hallelujah. Hallelujah. Mara zote Mungu anapolituma neno, analituma neno kwa ajili ya maisha yetu. Analituma neno kwa ajili ya maisha yetu. Sema amen. Na ndani ya neno la Bwana kuna maajabu. Ndani ya neno la Bwana kuna maajabu. Ndani ya neno la Bwana kuna maajabu. All right. Angalia Zaburi ya 119 mstari wa 18. Zaburi ya 119 mstari wa 18. Nataka kuona maajabu kwenye maisha yangu. Nataka kuona maajabu kwenye, nataka kuona maajabu kwenye biashara. Maajabu yamefichwa kwenye neno. Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Anasemaje? Uyafumbue macho yangu niyatazame. Sema maajabu. Sema maajabu. Neno la Bwana limebeba nini? Maajabu. Neno la Bwana limebeba ndoa za ajabu. Every moment unaenda kulitafuta neno la Bwana, unazitafuta ndoa za ajabu. Kila wakati unapoenda kutafuta neno la Bwana, unatafuta biashara za ajabu. Kila wakati unapoenda kutafuta neno la Bwana, unatafuta majitu ambayo sio ya kawaida. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Neno la Bwana likija kwenye maisha yako, linakubadilisha kutoka kuwa mtu wa kawaida na unafanyika kuwa mtu wa ajabu. Ulifungue macho yangu niyatazame. Kila chochote unachokiona ndicho unachokuwa. Anything you see in the world is what you become. Kila ambacho unakiona ndicho ambacho unakuwa. Sema ni kama unanielewa. Unapoenda kuliangalia neno la Bwana ni kama unajiangalia kwenye kioo. Unapoliangalia, so linavyosema wewe ni mbarikiwa, so unasema I'm blessed. Why? Because the word of God said I am blessed. Neno la Bwana linasema hakuna mtu atakayemkosa mwenzake. So I'm sure about my marital destiny. Mimi ndoa yangu ipo. Ndoa yangu ipo. So I will not trouble myself because I know ndoa yangu ipo. Wangapi wananielewa? Maandiko yanasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini. So I know kwamba mimi niko mjini this time nitabarikiwa. Niko hapa nitabarikiwa. Why? Because the word of God said, ulifumbue macho yangu niyatazame maajabu. Nifanye nini? Niyatazame maajabu yaliyoko kwenye sheria. Huyu ni Daudi. Alikuwa anajua kama nataka nione mambo ya ajabu kwenye maisha yangu, lazima nikae nianze kuliangalia neno. Lazima nianze kukaa kuangalia neno linasemaje. Nianze kuangalia Mungu anasema nini. Every moment naliangalia neno, kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yangu ni miujiza. Watu watakuwa na kuangalia wakuoni kwa binti wa kawaida. Why? Because you are the walking word. Wewe ni neno linalotembea.
Sema amen kama unanielewa. Wakati watu wanakuangalia, watu wanapotafuta biashara nzuri, wanatafuta biashara nzuri, wanakutafuta wewe. Wewe unaongea hivi, watakapokuwa wanatafuta biashara nzuri, watakuwa wanatafuta mimi, kwa sababu mimi nimeiangalia sheria ya Bwana na wataona maajabu. So wakija kwenye biashara yako wataona nini? Wanasema wow, jamaa, how comes umefanikiwa kiasi hiki? Unasema because of the word. Because of the word. Mbona una ndoa nzuri? Because of the word. Kwa hiyo kuna watu wanapiga kelele ndoa mbaya, unasema this is the problem that you have. Ukisikia mtu anasema ndoa yetu tunavumiliana, unaambia this is the problem that you have. You don't have the word. So kila wakati ambapo unalipata neno, unaipata ndoa ya ajabu. Sema ndoa yangu itakuwa ya ajabu. Sema ndoa yangu itakuwa ya ajabu. Biashara yangu itakuwa ya ajabu. Nitakapoingia ofisini nitakuwa mtu wa ajabu. Watu watakaponiangalia wataniona mtu wa ajabu. Wataniona mtu wa ajabu kwa sababu nimelibeba neno la Bwana. Sema amen. Paza amen. Hallelujah. Every moment unaliangalia neno la Bwana, maisha yako yanabadilika, akili yako inabadilika, unapokea akili ya ajabu. Watu wanaoliangalia neno la Bwana hawana akili ya kawaida. Na nazungumzia akili ya hapa duniani, ya kufanya mambo ya hapa duniani. Hawana akili ya kawaida, wana akili ya ajabu. Akili zao zinakuwa branded by the word of God. Kwa hiyo wanapotokea mahali popote, sio watu wa kawaida, ni neno limetokea. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema nina akili ya ajabu. Sema nina akili ya ajabu. Sema nina akili ya ajabu. Zaburi ya 119 mstari wa 16. 66. Zaburi ya 119 mstari wa 66. Unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini maagizo yako. Unifundishe akili na maarifa. Why? Kwa sababu nimeamini maagizo yako. Kwa sababu nimeshikilia neno lako, najua nitapata akili. Nitapata akili ya kurun ndoa yangu, nitapata akili ya kurun business yangu, nitapata akili ya kuendesha kampuni yangu, nitapata akili ya kuendesha huduma, nitapata akili ya kwenda kwenye haya maisha. Listen to me. Why? Because of the word. Every moment unalipata neno, you become an adventure. Wewe sio mtu wa kawaida, you become an adventure. Watu wakikuangalia wanasema come on, jamaa huyu sio wa kawaida. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Paza sauti yako, sema mimi sio mtu wa kawaida. Sema mimi sio mtu wa kawaida. Unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini. This is David. Naingia kwenye darasa kwa sababu nina maarifa ya Bwana, nina akili. I carry light. Maandiko anasema kwenye hilo Yohana sura ya kwanza, anasema na ndani yake, ndani ya hilo neno ndimo mlimokuwamo uzima, na huo uzima ulikuwa nuru. So mahali popote, kwa sababu nimebeba neno, lazima nionekane. Hakuna mahali nitaenda ndakuwa wa kawaida. I carry light. Mwambie mwenzako I carry light. Mwambie mimi ni nuru. Mwambie mimi ni nuru kwa sababu nimelibeba neno. Mimi ni nuru. Nikiingia kwenye familia, mwambie mimi ni nuru. Nikienda kwenye ndoa, mimi ni nuru. Mahali popote ninapokanyaga, mimi ni nuru. Chochote ninachofanya, mimi ni nuru. Biashara yangu ni nuru. Ndoa yangu ni nuru. Listen to me. Mungu amekupa ndoa, sio ndoa ya kificho. Unajua kuna zile ndoa mke anabidi atangulie nyuma, sio nani atangulie mbele, mwingine atangulie nyuma, alafu unaogopa hata kumtambulisha mke wako. Unasema, nina mke mzuri, Mungu akubariki mke wangu popote ulipo. Amen. Kuna mtu ananielewa? Ndoa yako ni nuru. Sometimes unatembea na mke wako, show off. Onesha show kidogo. Tembea na mke wako. Amen. Sema amina, sema amina, sema amina. Ayayaya. Unafanya biashara, biashara yako ni nuru, inaonekana. Unafungua kampuni, kampuni yako ni nuru, inaonekana. Unafungua hoteli, hoteli yako inaonekana. Wewe ni nuru. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni nuru. Lazima wakuone, lazima wakuone. I don't know if you understand what I'm saying.
Wewe sio sehemu za siri mpaka ufichwe. Wewe ni neno la Bwana. Lazima uonekane. Come on. Sema amen. Yakabaradabayana. Shakatayaba. Ndoa yako lazima ionekane. Ndoa yangu sio sehemu za siri. Itaonekana. Come on. Mataifa wataitafuta, wataiadmire. Wataangalia wanasema kama hawajalifuata kuliamini neno ambalo nalihubiri, watanifuata kwa sababu wameamini kwamba yule jamaa ana ndoa nzuri. Aya, aya, aya. Hata kama hawataamini maneno yangu ninayoongea, wakiangalia kampuni yangu inaenda kuliko ya kwao, watanifuata sio kwa sababu wameona chochote, ila kwa sababu wameona power ambayo ipo kwenye kampuni yangu. Yakabayarabaya. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? They must see you. Lazima wakuone. Sema amen. Lazima wakuone. Lazima uonekane. Paza amen kwa jina la Yesu. Sema lazima nionekane. Sema lazima nionekane. Neno la Bwana liko ndani yangu. Lazima nionekane. Biashara yangu ionekane. Kampuni yangu ionekane. Biashara yangu ionekane. Ndoa yangu ionekane. Nitaonekana. Kizazi changu lazima kitaniona. Kizazi changu lazima kitaniona. Nimebeba neno la Bwana. Mimi ni nuru. Mimi ni nuru. Biashara yangu ni nuru. Ndoa yangu ni nuru. Kazi yangu ni nuru. Masomo yangu ni nuru. Mahali popote ninapoenda, mimi ni nuru ya watu. Paza amen. Jakatala balaba. Hautakuwa wa kawaida kwa jina la Yesu. Hautakuwa wa kawaida katika jina la Yesu. Sitakuwa wa kawaida katika jina la Yesu. Unifumbue macho yangu niyaone maajabu yaliyopo kwenye neno lako. Unifumbue macho yangu nione maajabu kwenye maisha yangu. I want to see the wondrous things of God, the wondrous things in my life. Nikienda kwenye kila eneo naona mambo yasiyo ya kawaida. The word of God is in me. Kama neno la Mungu likipata nafasi kwenye moyo wako, lina tabia ya kumgeuza mtu wa kawaida awe mtu wa ajabu. Ukiwa na shape haieleweki, just begin to eat the word of God. Makorares. Eat the word of God. Kula neno la Bwana. Kula neno la Bwana. Kula neno la Bwana. Shape yako itaanza kujipanga. Utashangaa hapa kuna kitu kinaota. Come on. Kuna kitu kinaota. Come on. Kuna kitu kinakaa. Hayaya. Hayaya, hayaya. Maandiko yanasema pasipo neno hakufanyika chochote kilichofanyika. So uwe na uhakika neno linaweza likageuza shape yako. Sometimes hujielewi, hata mwenyewe ukijiangalia unasema Mungu, macho yangu siyaelewi. Nataka neno lako ligeuze macho yangu. Nataka neno lako ligeuze shape yangu. Nataka neno lako librand huduma yangu. Come on. Nataka neno lako linitengeneze. Hakuna chochote kilichofanyika out of the word of God. Maana yake neno la Mungu linaweza likakutengeneza kuwa chochote. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kaa mezani, anza kula neno la Bwana. Anza kula neno la Bwana. Anza kula neno la Bwana. Unapokula neno la Bwana unakula maajabu. Unapokula maajabu, mahali popote unapotokea, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni maajabu. Simwambie jirani yako, wewe ni maajabu yanayoishi. Mwambie tena, wewe ni maajabu yanayotembea. Mwambie Tanzania inakutafuta. Wewe ni zaidi ya gold. Wewe ni zaidi ya diamond. Wewe ni zaidi ya ruby. Wewe ni baraka ya taifa. Wewe ni maajabu ya Tanzania. Come on, wewe ni maajabu ya Tanzania. Ukoo wako hajawahi kuona. Familia yako haijawahi kuona. Wewe ndio maajabu ya familia. Watu watakapokuwa wanakuangalia hawataona kitu cha kawaida. Come on. Wataona mtu wa ajabu. Wataona mtu wa ajabu. Wataona mtu wa ajabu. Mimi sio wa kawaida, mimi ni wa ajabu. Mimi ni wa ajabu. Mwambie jirani yako, wewe ni wa ajabu. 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 Akili yako ni ya ajabu. Ni ya ajabu. Ni ya ajabu katika jina la Yesu. Paza amen. Paza amen. Yakamata la bara. Jakata ya bara. Jetele baraba. Yakabara. Yudo mweni wa ajabu. Watu watakuangalia, watakusikiliza kwa sababu wewe ni mtu wa ajabu. Watakuangalia, watakupenda kwa sababu wewe ni wa ajabu. Wewe sio mtu wa kawaida.
Wewe ni wa ajabu. Unavyoongea, unaongea maneno ya ajabu. Unavyotamka, watu wanasema hakuna mtu anayeongea kama wewe. Aya. Una hekima, hakuna mtu kama wewe. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu. Unafungua kampuni, hiyo kampuni inakuwa ya ajabu. Watu wanakuangalia, wanakutazama kama mtu wa ajabu. Kila mmoja anatamani kuambatana na wewe, anatamani kuja kwenye kampuni yako, anatamani kufanya biashara na wewe. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu. In the name of Jesus. Yakabaraba shataraba. Keti katika jina la Yesu. Jambo lolote ambalo Mungu analianzisha, anacheki kwanza neno lake. Anaangalia kwanza neno lake. Nisikilize. Chochote ambacho kimeanzishwa kwa neno hakiharibiki hata siku moja. Nisikilize. Chochote ambacho kimekuwa established by the word of God kina last forever. Biashara yote ambayo ipo kwenye msingi wa neno, atakuja mtu anataka kuiangusha hiyo biashara, haitaanguka. Ndoa yoyote ambayo imejengwa kwenye neno, atakuja mtu atataka kuidondosha, haitadondoka. Hujanielewa? Kwa sababu msingi wa neno hujaenda chini hapa kwenye udongo. Msingi wa neno uko imara mbinguni. Hujaelewa bado, hujaelewa bado. Msingi wa maisha yako haupo kwenda chini hapa duniani. Msingi wako umejengwa imara kwa neno. Let me show you something. Angalia Zaburi ya 119:89. Angalia. Neno la ajabu sana hili. E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata linaanguka lini? Lilianguka lini? Nauliza tena, lilianguka lini? Biashara yote ambayo imesimama kwa mujibu wa neno ina tabia ya kuwa imara hata milele. Hata, listen to me, ndoa yoyote usitegemee kuna siku mke wangu atakufa ataniacha. Yaani mimi sioi mke wa pili. Nakomaa hivi hivi. Nakomaa. Kama Yesu atakuja atutwae, atutwae wote. Yes, that's all. Kama natutwaa, hamna kuacha mjane hapa. Aolewe mke wangu? No. Hamna. Labda sijui kama yeye anataka nioe mke mwingine. I don't know about her. Labda yeye uwivu wake unamtosha mwenyewe. Mimi hapana. Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni. Kama neno lako lasimama imara mbinguni hata milele, ndoa yangu yasimama imara duniani. Lazima, yani nitaenda popote na mke wangu. Nitadumu popote na mke wangu. Mawimbi yatakuja, okay. Storms will come. Mafuriko yatakuja. Mawe yatakuja. Lakini hii ndoa itasimama in heaven. Kwenye Kiingereza anasema it is settled in heaven. Maana yake ndoa yetu kwa mujibu wa neno haikai kwenye hapa duniani. Haiko hapa duniani. I don't know if you understand what I'm saying. Kama umeanzisha kampuni, kampuni yako sio kampuni la duniani. Maana yake kama inafilisika, maana yake mbingu imefilisika. Hujanielewa bado. Umeanzisha duka kubwa la vipodozi. Una duka kubwa mjini, unauza vipodozi. Alafu unasema, naona kuna siku inawezekana nitafilisika. Amna, biashara yako haitafilisika. Why? Kwa sababu it is settled in heaven. Imekaa mbinguni. Watu wanasema tunategemea jamaa huyu kuna siku ameoa, kuna siku atampiga kibao mke wake. Kama mbinguni malaika wanapigaga malaika wengine vibao, ndoa yetu ni kama ya malaika. Sema amen. Kwa hiyo hakunaga kupigana vibao, ni mapenzi mubashara. Sema mubashara. Sema mubashara. Yes, mapenzi nini? Wale ambao wanaangalia wanasema hii ndoa ni kama itavunjika kesho. Unaambia come on, come on, come on. Haitavunjika kesho wala kesho kutwa wala mwakani, kwa sababu it is settled. Wakiangalia biashara unayoianzisha wanasema tunaona kama kuna siku itaanguka, mbona ameanza kichofu? Waambie hivi, naenda utukufu hata utukufu, kwa sababu biashara yangu ni imara. Wapi?
Aya, our Lord, you are eternal. Your word will last as long as heavens. Ndoa yako itadumu kama ambavyo mbingu zinadumu. Biashara yako itadumu kama vile mbingu zinavyodumu. Haujanielewa bado? Kuna mtu anafikiri kuna siku ataugua pressure. Kuna siku kuna mtu anafikiria kwamba kuna siku ataugua miguu. Anasema unajua babu yetu aliumwaga miguu. Unajua mjomba wangu aliumwaga miguu. Kama mbinguni wanaumwaga miguu, utaugua. Hallelujah. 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 Paza amen. Weka waya pale. Paza amen kwa jina la Yesu. E Bwana, neno lako lasimama imara